Ndiyo.
Kupitia Vodacom, wewe mwanafunzi wa chuo unanisikiliza hapa, na nikushauri tu, chukua sehemu ya bumu lako wekeza.
Mhm. Mm.
Yaani chukua hata 50,000. Usiwekeze tu kwa wachumba, kwa sababu baadaye hilo deni utalipa wewe sasa.
Mm. Ah, bana we.
Watu wenye hela zao hawajui ulikuwa unampa nani wewe. Kwa hiyo inabidi uwekeze sasa hivi.
Ndio.
Na msemo huu huwa tunatumia sana na Gau, siwezi kukufundisha kila kitu.
Mm.
Lakini zingatia hili swala kwamba unapopata pesa, ni vyema ukajua namna ambayo inaweza ikakufanya siku nyingine pesa ikafanya kazi kwa ajili yako, kwa maana ya kuwa na uwekezaji.
Ndio. Mm. Mm.
Unajua ukiwekeza, unaweza ukajikuta maisha yako yanabadilika taratibu, na hakuna kipindi kigumu kwa wanafunzi wa vyuo kama baada ya masomo kumalizika.
Ndio. Mm.
Huwa tunatafutana pale yani, Ndio unaweza ukaona pale mtu anaenda kufanya kazi ambacho hajakisomea hata chuo, ili mradi tu mkono uende kinywani.
Miaka miwili ile baada ya kumaliza. Ah. Eh. Ndio.
Sasa bwana, Vodacom kupitia Mwekeza wanakupa fursa wewe kijana wa chuo na wewe Mtanzania ambaye unanisikia popote pale ulipo kuwekeza kupitia Mwekeza, ambayo mzee unapata gawio la 13%
Mm. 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 Hata kama una buku.
kabisa kabisa.
Mm.
Sasa nikwambie tu wewe ambaye uko chuo sasa hivi, hebu angalia uwepesi hata kwa buku.
Mm. Mm.
Unaweza ukaanza kuwekeza kupitia na Mwekeza Vodacom. Kwa hiyo mimi niwaambie tu Watanzania wote kwa ujumla, lakini leo nikizungumzia vijana wenzangu wa chuo ambao nimetoka huko siku chache zilizopita, wao bwana wana nafasi ya kufanya makubwa kwenye maisha yao.
Mm. Mm.
Na unajua wasitake kumaliza shule ama chuo ndo waseme nina ndoto ya kuwa mwekezaji.
Mm.
Hebu anza kupractice sasa hivi huo uwekezaji, ujione, je, kweli una discipline na fedha?
Mm.
Je, kweli una uwezo wa kujinyima kitu kizuri kwa ajili ya kuwekeza ili baadaye uje kuenjoy zaidi?
Mm.